Sele kwenye plan. Sele anaendelea kupikwa pale Avic Town, wakati wake ukifika atakuja kuonekana. Hivyo hivyo hata Aziz Ki. Na yeye anaendelea kupikwa. Anaweza kuwa mchezaji mzuri lakini anatakiwa aingie vizuri pia kwenye style of play ambayo tuko nayo. Yes, maana yake anatakiwa apikwe, atengenezwe. Yaani kila mtu aelewe mahitaji ya kimbinu yakoje, alafu unapewa nafasi. Sio hao tu, wako wengi ambao bado hawajapata nafasi. Sio Sele, sio Aziz, bado hata Chuga hamjamuona akiwa anacheza. Tunao wengi ambao bado hawajaonekana. Kwa hiyo naamini the more tunacheza na mechi ni back to back, mwalimu ataanza kurotate team, lakini unavyo rotate team kila mmoja intensity yake itakiwa juu, ili mashabiki na wanachama wanaokuja kwanza, ambao hawajakuja leo wamekosa raha.
Huyo ni Ali Shabani Kamwe akizungumza kuhusiana na ishu ya Selemani Mwalimu kwamba achelewa kujiunga na timu, na kwa namna ambavyo unaiona Yanga vile inavyocheza kwenye hizi mechi zao ambazo wamecheza hadi hivi sasa, namna ambavyo Yanga wamecheza, pepo ya Selemani Mwalimu ipo pale.
Nafasi sio? Binafsi kwa nilivyoiona Yanga katika hizi mechi mbili, mimi naamini Selemani Mwalimu nafasi yake iko pale ndani ya timu. Inawezekana kwa hichi kipindi kwa sababu tayari ameshachelewa ndani ya timu, itamchukua muda kwa sababu unajua ukimwangalia mshambuliaji kiongozi wa Yanga sasa hivi Peter Shalulile Shashaman. Unajua Shashaman mimi simwangalii tu kwenye kufunga.
Ndio.
Kama mko mnaangalia mechi ya Namungo, kwa wadau wetu wa Kipenga, mechi jana ya Coastal Union, Yanga wananufaika sana na uwepo wa Shashaman uwanjani hata kama hafungi. Angalia goli anafunga kwa Kangwanda jana. Yaani Kangwanda anapokea mpira kwenye half space, mabeki wote wakati wamemzingira Shalulile. Na sio ye, yani kuna muda ukimwangalia Kangwanda alipokea mipira kama mitatu akiwa very free ndani ya box. Yaani mipira ikiingia kwenye box mabeki wanamkumbatia Shalulile. Max tunakumbuka kuna moja alipiga ikamgonga beki tumboni, kuna nyingine ndio akafunga. Mudathiri angalia ule mpira anapokea na kati na anafunga. Yaani wananufaika na uwepo wa Shalulile kwa sababu yeye anawapini wale defenders wao, wanammark yeye muda wote, nafasi zinafunguka kwa wengine huku pembeni. Kwa hiyo ni maeneo ambayo mwalimu ananufaika sana na uwepo wa Peter Shalulile. Kwa hiyo bado naamini kwa hicho ambacho anamuofa, na sio kama hawezi kufunga. Jana kuna nafasi mbili zimedondoka akafunga, bahati mbaya tu ni kwamba ilikuwa ni offside. Kwa hiyo bado ni mshambuliaji ambaye ni ruthless, ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo bado atabakia kuwa na chaguo la kwanza. Lakini kwenye hizi mechi tumeona mara chache sana kukuta anamaliza dakika zote 90. Kuna nyakati mwalimu amekuwa akimpumzisha akiwa anaingia yule Sheikh Toure. Kwangu kwa namna ambavyo nimemwona Sheikh Toure, kuna namna bado ana struggle ndani ya timu kwa sababu binafsi hata kwa anavyocheza mpaka sasa hivi, mimi huko alikotoka sijawahi kumuona akiwa anacheza. Nimekuja kumuonea Tanzania chana YouTube huko. Nazungumza mchezaji kumuona akiwa anacheza uwanjani. Bado sijajua ubora wake huko sehemu gani. Yaani sijajua ni mshambuliaji ambaye yani vitu gani ambavyo kwake anavifanya akiwa bora, au ni mshambuliaji ambaye anapenda kushambulia kwa namna ipi? Anapenda labda ni mshambuliaji ambaye labda anapenda kufanya movement labda behind the defenders, ni mshambuliaji labda ambaye anataka awe akiwa anafanya movement katikati ya kutane labda anampiga through ball, atafute engo, atandike. Ni mshambuliaji ambaye anapenda sana zipigwe cross afunge, kwa sababu inawezekana labda hajapata nafasi ya kucheza yeye kama yeye, kwa sababu kiachana ile mechi ya siku ya Mwananchi, wiki ya Mwananchi, hizi mechi zingine zote, mfano mechi ya Namungo alianza wawili yeye na Peter Shalulile, na kuna setup moja alimsetia Shalulile, Shalulile akufunga akakosa. Na hii mechi nyingine zote unamuona anakuwa anaingia kipindi cha pili, hata ile mechi ya Ngao ya Jamii. Kwa jinsi ambavyo nimemuona akiwa anacheza, mimi naamini Selemani Mwalimu akishakaa vizuri ndani ya timu, inawezekana akawa anapata nafasi ya kucheza baada ya Shalulile kutoka. Na Selemani Mwalimu tumemuona ni mmoja wa wachezaji ambao unajua Sele kufunga goli kipindi cha pili akiwa anaingia hasa alipokuwa Simba, ile haiwi kwa bahati mbaya. Yaani haiwezekani iwe bahati mbaya Kibe mechi ya leo umeingia kipindi cha pili umefunga, kesho umefunga, kesho kutwa, haiwezi kuwa bahati mbaya, maana tayari game understanding yake ni kubwa. Yaani ana uwezo wa kuspot magepo ambayo yako kiwanjani ambayo mwenzie ambaye yuko uwanjani hayatumii. Anajua kabisa nikienda uwanjani nifanye kitu moja mbili tatu nitafunga, na ndio maana amekuwa akifunga. Na wachezaji wa style hiyo ni wachache sana hata hapa kwenye ligi yetu, ambaye ana uwezo wa kusoma mchezo jinsi ambavyo upo, afu anajua nikiingia uwanjani nikifanya kitu moja mbili tatu naweza nikauathiri. Kwa hiyo mdogo mdogo kwanza aendelee ku train na timu. Mimi naamini Selemani akipatiwa nafasi, hizi nafasi ambazo atakuwa mwalimu atakuwa anajaribu kumpa, akifunga, na mimi anaweza akaacha goli la pili hata nyuma ya yule Sheikh Toure, kwa sababu Sheikh Toure kwanza kuna namna Sheikh kama hajachangamka fulani, yani kwa namna kama bado ana uoga wa ligi.
Mimi jana kuna sehemu kwa nawaambia kuhusiana na Sheikh Toure. Nikamwambia yawezekana tu ni vile watu wapo busy na mambo mengine huko.
Kwa sababu Yanga inafunga.
Watu wapo busy hawazingatii, lakini kama na wasiwasi. Kuna mtu mmoja akaja akasema Amepewa muda kiasi gani? Nikamwambia hivi, mimi siangalie eneo la muda kwa sababu ni mchezaji ambaye anacheza kwenye timu ambayo ina dominate mechi. Kwa kama timu ina dominate anashindwaje?
Mchezaji apewi na kibe kingine, mimi nisiwe muongo na hichi kitu nilikiandika mapema sana kwenye page yangu. Mimi nilishangazwa sana na Yanga kumuuza Depu kusajili mshambuliaji mwingine, kwa sababu kuna muda ukishatimiza procedure zote ambazo zinahitajika uzitimize unapokuwa unamsajili mchezaji, ndio inaanguka sasa ile ya usajili ni kamari. Na mimi huwa siamini tu kwamba usajili ni kamari jibu lake, hapana. Usajili una protocols ambazo inabidi uzifuate, mwisho ndio iangukie kamari. Sasa kwa nini umwache mshambuliaji ambaye alisha adapt mazingira? Finisher, yani ule Depu ni finisher mno. Mimi pale Yanga inawezekana hata Shalulile ni kwa sababu tu ya experience ya kwake ambavyo yupo, lakini kwa jinsi sababu yule ndio top scorer wa Yanga kwa mwaka 2026 yule Depu. Sasa unamuuza Depu, inabidi tena uchukue mshambuliaji mwingine ambaye atahitaji muda. By the way, anawezekana akawa, unajua watu ambacho huwa wanakosea hasa mashabiki ni kukuhifadhia risiti.
Watu wanatunza.
Yani sasa hivi sisi sio manabii. Yani mimi siwezi nikachambua atakachokicheza Ture miezi 4 mbele. Nasema anachokicheza sasa hivi.
Ndio.
Akiimprove huko mbele it's okay, kwa sababu atakuwa ameniprove wrong kwamba ni mchezaji mzuri. Lakini kwa sasa hivi yani huwezi kunilazimisha nitabiri kwamba anacheza vizuri wakati ninachokiona off, yani timu inatengeneza nafasi, lakini unamuona na ninachokiona kwake ana struggle kuzoea mazingira ya hii ligi. Inawezekana ikamchukua muda, lakini kwa huu muda ambao utamchukua kuzoea mazingira, Selemani Mwalimu ambaye tayari ana experience ya hii ligi, kashacheza tu miaka mingi katika hii ligi, Mwalimu akimpatia nafasi, mimi naamini Selemani akifanikiwa kufunga bao katika nafasi ambazo mwalimu atampa au akafanikiwa kumimpress mwalimu, sababu Sele sio mshambuliaji ambaye anasubiria tu mipira afunge. Pia ni mzuri hata pia kwenye kufanya zile combination plays. Akiweza kumimpress mwalimu, mimi naamini watu wanavyomuona Selemani kwamba hatocheza Simba, sitoshangaa Selemani akiwa mshambuliaji wa chaguo la pili Yanga, na sitoshangaa hata akija kwa mshambuliaji chaguo la kwanza, kwa sababu hawa wachezaji ni binadamu. Kuna siku mtu anaweza akapata injury, Sele akapata nafasi ya kucheza. Kwa hiyo kwa hali ambayo ninaiona Yanga, tishio pekee kwa mpaka sasa hivi, lakini kitakachotokea huko mbele sikijui, mimi sio nabii.
Ndio.
Lakini anachokiona sasa hivi tishio pekee kwa Selemani Mwalimu kutokucheza Yanga ni Shalulile. Lakini kwa yule mwingine anabato naye vizuri tu.
Shashamani tu.
Na nahisi hapo, unajua
Na wewe kocha unaamini kwamba Selemani Mwalimu atafunga sana?
mi naamini atafunga kulingana na namna ambavyo wanajiposition. Sababu ukiangalia Selemani Mwalimu, moja ya tuseme ubora wake mkubwa sana na kitu ambacho huwa nikiangalia na muappreciate kama striker ni positioning yake.
Ndio.
Ukiangalia magoli mengi ambayo amefunga, mtu yeyote ataingia YouTube review magoli ambayo amefunga akiwa na Simba msimu uliopita, mengi amefunga akiwa nyuma ya mgongo wa beki. Unapokuwa nyuma ya mgongo wa beki, inamaanisha beki haoni wewe una anticipate nini. Kwa hiyo una uwezo wa kuja mbele yake ukapiga kichwa, si ndio? Unaweza kukaa nyuma yeye akaenda kumpa pressure yule mwenye mpira afu ukawa free. Kwa hiyo ukiangalia magoli mengi amefunga namna hiyo. Na ukiangalia chances ambazo Young Africans wanazitengeneza, utagundua kwamba wanapokuwa na Mark Shalulile mara nyingi mikimbio yake anaifanyaga mbele ya mshambuli, ya mimi mbele ya defender, mbele ya defender ambaye anakuwa na mkaba.
Ndio.
Lakini kwa mtu kama Selemani Mwalimu ni mtu ambaye ni mzuri, yani yeye anashambulia nyuma ya mgongo. Kwa hiyo kwa chances ambazo wanazitengeneza ambazo ndio unaonaga kina yao wanazikosa, sijui unaona kama hizo kanatengeneza za kwani zile zinapitiliza zile, sasa Selemani Mwalimu mara nyingi huwa anazitumia. Kwa hiyo mimi naamini kuja sasa kwa Ture, unajua kwa wachezaji sasa namba 9 mara nyingi mazingira na mifumo ya mwalimu inataka nini.
Ndio.
Unajua kila mwalimu anapokuwa na set timu yake, anapotengeneza game plan, huwa anatafuta wapi tutengeneze nafasi, wapi tuzitafute nafasi. Unamwangalia mpinzani wako ni wapi huwa anaacha nafasi, pale pale ndo tufanye nini, tupatumie.
Tupatumie.
Kwa hiyo ukiangalia kwa Young Africans na kocha Manqoba namna ambavyo anaiset timu yake ni kwamba yeye mara nyingi watu wanaonufaika na nafasi anazozitengeneza ni hao wanaofanya mikimbio. Ndio utakuta Mudathir Yahya karibia kila move ya Young Africans yuko mwisho pale. Utamwona mtu kama Max yuko mwisho pale. Yaani utamwona mtu kama Kangwanda yuko mwisho pale, kwa sababu hao wanaofanya mikimbio mara nyingi wanakuwa kama vivuli. Yaani wapo watu ambao wanakuwa wamelenga mpira utakuja kwa huyu, lakini anayefanya mkimbio mara nyingi ni mgumu sana kumkaba. Kwa hiyo ukiangalia kwa mtu kama Sheikh Ture, yeye anapenda mpira uje abato na defender. Yaani ni wale namba 9 ambao tunaweza kutolea mfano labda sampuli ya Lukaku au mtu kama Danny Welbeck. Yaani wale ambao wanapenda kubato na mabeki wa timu pinzani kwamba aje Sasa kwa namba 9 namna yule yule anahitaji timu ambayo inacheza mpira wa polepole.
Kwamba ambayo yani ile ambayo yani sio mchaka mchaka.
Sio mchaka mchaka. Kwa hiyo namba 9 wa hivyo obvious akianza, kwa mfano tuseme labda Shalulile ameumia afu akaanza yeye, utaona kuna utofauti wa uchezaji wa Young Africans. Akiwepo Shalulile utaona utofauti kwa Sheikh Toure, sababu Sheikh Toure mara nyingi yeye utakuta mistake na defenders. Ni mara chache utakuta amefanya mikimbio, mara amekimbia kama Shalulile anavyofanya. Kwa hiyo ndio maana unaona mara nyingi inampa ugumu. Kwa hiyo namna pekee ambayo unaweza kaona kama mwalimu hata badili namna anavyocheza, na obvious ni ngumu kubadili kwa sababu ya mchezaji mmoja, kwa sababu hapo wachezaji ambao wanakiza inawezekana akaja kuwa muhimu labda kwenye zile mechi ambazo maybe Young Africans anahitaji ushindi, alafu anahitaji maybe kupiga crosses na nini, labda ndo anaweza kawa.
Wanaimudu eneo.
Lakini kwa hii unayoiona hivi unamuona kabisa Selemani Mwalimu akiseto anaweza kaa kwenye pecking order ya pili, yani anaweza kaa kwenye juu ya pecking order na akamzidi tu, akawa maybe ndo mbadala wa Shalulile kwa namna ambavyo Young Africans inacheza.
Na kuna ndugu yetu pia Mekalix Dozi yansa hivi Tule anaingia kipindi cha pili dakika za 70 plus. Na nyie wote hapo studio mnakubaliana kuwa Yanga dakika hizo huwa inachoka kama timu kiujumla. Tule mnamtegemea afanye nini?
So mechi zote ameingia. Kuna mechi alianza hapa ya Namungo akatoka. Alitoka akaingia ni za kwani ya nini?
Obviously hata game ya ilikuwa ni ya Namungo si alianza.
Na Namungo alianza.
Game ya Simba aliingia kipindi cha pili. Game ya Yanga Hisani. Kwa hiyo I think ni muda ambao unatosha na mchezaji unamuona tu, unajua kuna mchezaji ukimuona sasa unaona huyu kidogo mfumo utamkataa kulingana na mwalimu anavyotaka timu iende. Sababu ukiangalia Young Africans ni watu ambao wako direct. At least kwa Simba huku namba 9 wa namna ile kwa design yake anaweza akasurvive, sababu Simba si wanaanza build up pole pole mpaka wanafika kwenye lango lako, lakini Young Africans wako direct.
Ndio.
Kwa hiyo inahitaji mchezaji ambaye yani yuko sharp kwenye kufanya mikimbio, ndio maana utakuta Shalulile ni rahisi moja kwa moja, yani ametambulishwa, hajakata siku ngapi tayari.
Yeah.
Mzigoni.
Na kingine kama ukiangalia Yanga kwenye hizi mechi, mwalimu achezi na natural number 10. Anataka mtu ambaye anakuja na kuondoka. Yaani ili iwe ngumu kwa mpinzani kujua anakabiliana na nani. Kwa sababu kuna muda Mudathir unamuona anasogea pale kwenye ile eneo anaondoka. Sijui Max, naangalia magoli ambayo ameyafunga. Jana eneo ambalo amefunga Max lile goli na eneo ambalo amefunga Mudathir lile goli. Kwa wenye makaratasi kwa jinsi ambavyo wameanza, kwa unamwangalia Max ndo anacheza alongside Duke Abuya, then juu yao unamuona yuko Mudathir. Lakini hiyo ni on paper sasa. Lakini kiwanjani the way ambavyo wanacheza, hawachezi. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye atakusubiri striker usimame kwenye box ya kuchezeshe. Ina maana ushapu wako wa kufanya mikimbio ndio utakufanya ukutane na mipira.
Ndio hivyo.
Lakini ukisema mimi nikasimame labda kwenye eneo fulani, mtu fulani atakuja, yule labda Stefan Aziz Ki akija, huyo ndo atanufaika. Na sio yeye tu. Na hata ukimwangalia hata Peter Shalulile, kuna watu nimeona analalamika kwamba Shalulile apewe mipira. Yaani huyu mwalimu hataki ukisimama kwenye boksi Kibe wewe utakuwa unamchezesha yule. Hapana, yaani anataka wewe ufanye mikimbio ambayo tumeshaifanya kiwanja cha mazoezi. Tunakuja sasa kuimplement kiwanjani. Ufanye mikimbio ambayo itakufanya ukutane na mipira, kwa sababu sasa ile si ni system. Yaani system tayari tunapokuwa tunacheza mpira utadondoka tu. Ukitaka kuliamini hilo, angalia pasi anapiga za kwani jana. Yaani ile inapigwa inajulikana kabisa kwenye boksi tuko sita, kuna mtu atakutana nayo. Kwa hiyo ushapu wako wa kujua hatari iko wapi, kwamba ukimbie labda defenders walipokuwepo, au ujue kwamba hii cross huyu za kuana anapokuja, cha kwanza kabisa defenders watataka walinde uso wa goli. Kwa hiyo nyuma yao kutakuwa kuna space kama aliosimama jana Max. Nitakutana nao nifunge. Kwa hiyo ushapu wako wewe mshambuliaji. Kwa hiyo na labda kama Stefan Aziz Ki akija na yeye pia naamini kwa hii Yanga jinsi ambavyo ipo sasa hivi, kama mwalimu alivyosema itabidi apambanie namba.
Ndio pambanie namba naye.
Kama